Naam, ebana mfuatiliaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Tupo na K2 nyumbani kwake ambako anaishi. Tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mambo mawili matatu, maana siku ile naona kama hatukumaliza jambo kwa sababu hali halisi ilivyokuwa, kila mmoja alikuwa katika mudi nyingine. Sasa leo nimeweza kumpigia simu mimi mwenyewe nikasema sio mbaya, naweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo kiundani zaidi. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza mengi kama yeye mwenyewe atakubali kuweza kuzungumza, lakini pia nikukumbushe kuweza kusubscribe na kutani on notification, mambo yatakuwa poa kabisa ukifanya hivyo, na utakuwa mdau mzuri kabisa King Paul TV. K2, mambo vipi?
Fresh ndugu. Kwema eh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumeweza kukutana kwa mara nyingine tena.
Mashallah. Jambo la kheri.
Vipi lakini hali inasemaje? Afya iko vipi?
Kwa sasa hivi mimi afya yangu iko njema zaidi na naendelea kuwa zaidi zaidi.
Okay.
Naam.
Sawa, K2 bwana, mimi nilifika hapa na nilikupigia simu na nilikuomba kabisa kwamba ndugu yangu tupate muda na wewe tuweze kuzungumza, kwa maana nimeona mambo yamekuwa ni mengi sana na pia lawama zimekuwa ni nyingi sana juu yako. Siku ulikuwa na hasira ama ulikuwa katika mudi nyingine? Nimeona vizuri tu leo tukiongea vizuri, wewe na tutaelewana vizuri, hata mimi mwenyewe pia utaweza kunifahamisha uhalisia wa jambo ulikuwa namna gani. Hivi unaweza kuniambia ama kutuambia pia, maana tuko na wana King Paul TV ambao wanakutazama kwa sasa. Siku ile hali halisi ilikuwaje mwanzo mpaka mwisho, ilikuwa vipi?
Ile siku hali halisi ilikuwa mimi nilikuja saa 6:30, kagonga geti, Sauda akaja akanifungulia, tukawa tunaongea mawili matatu hapa na pale, nilikuwa namfahamisha kuhusu dunia jinsi ilivyo. Kisha mimi nikaelekea msikitini. Unaona? Kutoka zangu msikitini, nikarejea, nikakuta geti ilifanyaje haijafungwa. Mimi nikafanyaje, nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, nikamwita Sauda, Sauda haitiki. Sababu mimi mwenyewe nilikuwa na haraka haraka, itabidi nifanyeje? Nikaingia kule chumbani, nikamwamsha Sauda, huku akawa amevalia kanga na juu amevaa nguo, yani tunasema t-shirt. Nikamstua Sauda, Sauda akaja akastuka. Akawa tu mtu mwenyewe kufanyaje? Kupanic. Yaani moja kwa moja alivyoamka yeye akawa amefanyaje? Ameanza kupanic.
Na ulitumia dakika ngapi kumwamsha? Maana naweza nikasema kwamba sometimes mtu anapokuwa usingizini huenda anakuwa usingizi ni nusu kifo. Ulitumia muda gani kuweza kumwamsha mpaka akaja kupata ufahamu na kuweza kuamka na kuweza kukusikiliza?
Kwa kweli si muda mrefu sana na si dakika nyingi sana, hazizidi yani kama dakika 5 hivi, kwa sababu alikuwa kile nikimwamsha mtu unaona tu anahangaika pale, mara si unajua mtu kama anaweweseka fulani hivi hivi unamwamsha. Kisha siku nikamfanya nikampiga kidogo pau.
Ulimpiga kwenye nini?
Yaani nikampiga tu katika paja lake. Unajua ile hivi nikafanya hivyo. So pa akaja akaamka.
Ulimpiga pajani.
Alivyoamka ni moja kwa moja akamfanyaje?
Samahani kidogo. Umesema kwamba ulimpiga pajani. Ina maana kwamba wakati huo alikuwa amevaa kanga. Ina maana ulimpiga kwenye paja kama paja ama ulimpiga paja likiwa kwenye vazi?
Kama hivi unavyoona kanzu yangu hivi. Yaani mimi huku ndani ya nini? Yaani nipo juu ya nini? Nguo ipo juu ya mwili. So iko hivyo yani.
So sio mwili plain.
So mwili pleni. So nikampiga hivi pa akaja akaamka akawa amestuka yani unajua ile mtu amefanyaje? Ameanza kufanyaje? Kuhamaki. Sasa kanambia, kaka umeingiaje huku? Nikamwambiaje samahani kufanyaje? Kwa hilo akawa sasa ameanza kufanyaje? Kwanza kupandisha hasira.
Hapo hapo. Wakati unaingia mara ya kwanza, ulienda moja kwa moja ya chumbani ndiko ambako mliweza kuzungumza na ukatoa kwenda kwenye ibada, ama mlikuwa mmeongelea wapi wakati huo?
Tulisimama pale sebleni.
Sebleni. Yeye wakati huo amevaa nguo gani labda?
Maana hapo alikuwa amevaa tu suruali fulani hivi.
Ile swala ambalo alivaa muda ule.
Sikumbuki ila amevalia suruali. Yeah. Na kule ndani nishawahi kuingia mara kama kadhaa tu. Mara ya mwisho nilikuwa nimeenda kusomea maji na yeye mwenyewe kuja kumsomea kidogo tu, ilikuwa kisomo. Kwa hiyo niliingia kule, niliruhusiwa kuingia. Kwa sababu kutokana na yani nikachukua kile kitu, huyu si mdogo wangu na mimi hapa nafanyaje? Nafahamika. Haina shida yoyote. Umeona, ndio nikaingia.
Umeona eh? Ndio nikamwamsha yeye, ndo akawa amefanyaje? Amepaniki. Lakini mimi baadaye kupaniki nikarudi nyumbani huku nikakaa nimefikiria sana yani. Fikiria tena sana yani. Kwani Sauda leo amefanyaje? Amekuwa tofauti na ile hali ambayo mimi nifanyaje? Nimezoea. Sawa, nasema nikawa nimesema basi sawa, haina shida kutokana mimi tayari yani ni moja kwa moja yani nikosa kwa watu wengine, ama hata mtu akisikiliza anajua kweli K2 amefanyaje? Amekosea. Ni kweli mimi nimekosea kwenda foot line kwa sababu nimekuwa nimeshaika mazoea ya kufanyaje? Kuingia mara kadhaa. Ningelikuwa ndani kule sijawahi kufanyaje? Kuingia. Hapa sasa ingelikuwa nini? Shida.
Umesema kwamba ulikuwa una mazoea ya kuingia mara kadha wa kadha, trip tatu.
Nimeingia trip tatu.
Trip ya kwanza ilikuwa vipi?
Siku ya kwanza alikuwa kifua kinamsumbua sana. Nakuwa nimempelekea dawa. Ya pili nilienda kumfanyaje? Kumsomea.
Ya tatu?
Ya tatu ni kuna mzigo nilikuwa nimempelekea. Sasa alikuwa yani si anajisikia si ovyo ovyo, si unajua watoto wa kike tena. Kwa mimi nimeingia kwa nimemwambia mzigo wako huu hapo, nimefanyaje? Naondoka zangu. Hivyo tu yani.
Ya nne ndo siku
Ile pale ambayo hiyo mimi mwenyewe hata akili yangu hata haikuwepo, kama sijui ndio walikuwepo wajomba, sijui hivyo yani. Ila lakini huko na huko nikamfuata blaza akawa ameniambia hapo sasa unaashiriwa wewe uoe. Ni hivyo zote hizo.
kwamba umuoe Sauda.
Sio ni muoe Sauda bana. Nioe yani. Yaani blaza huko baada ya kuniambia wewe mwalimu wangu ambaye ananifundisha mimi baadhi ya vitu vile ambavyo vitu vyetu ambavyo kila siku ambavyo unazungumzia, umeona? Wake matombo matombo kwa kolelo. Kaniambia hapo wanaashiria wanataka wewe uoe. Ndio maana unaona vipengele haviishi. Wao wanataka uoe utulie basi, wakupe vitu vyao. Ni hivyo yani.
Kwa hiyo ndo maana nakuaibisha.
Wanataka nini? Mke. Na ndio maana unatokea vitu tofauti tofauti. Hivyo yani. Kwa hiyo nikishaoa tu hivyo tena hutakuja kusikia janga lolote. Na sasa hivi mimi nikifanya kazi kipengele kinatokea. Yaani lazima kije kipengele. Wao wanataka mimi nitulie. Hivyo yani wanachotaka mimi nifanyeje? Nitulize kichwa changu tu, ni relax basi.
Sawa. Nataka kufahamu kitu kimoja. Ilikuwaje mpaka akafika hatua kugeuzia shati?
Mimi sijui chochote yani kuhusiana na swala la shati yani mimi sielewi. Yaani nilivyokuja kuiangalia ile video ile. Sasa nikawa najiuliza hii shati nilivuaje vuaje mimi mpaka ikawa vile. So sijui chochote kuhusu hapo.
Sawa. Wakati tunafika sisi, kila hatua ya mwanzo ulikuwa unaielewa vizuri zaidi. Hofu yako ilikuwa ni ipi ya wewe kutoka kutusikiliza sisi kama wewe ulikuwa hujielewi kwa wakati ule?
Yaani ilikuwa no track inarudi, no track inafanya inapotea. Yaani ndio ilivyokuwa vile yani. Baada yani mimi nikaenda nikamuuliza brother vyote ilikuwa hivi hivi na hivi, baada kuiangalia ile clip nikawa namuuliza brother hivi na hivi na hivi, akaniambia akawa tu anacheka ananiambia pale ilikuwa no track yako inafanya inatoka, wanaondoka afu wanarudi. Lengo la kuaibisha tu. Yani wewe unajua kabisa kwamba hapa unaibika yani kwa lengo kitu fulani. Alafu wao wenyewe wanafanyaje? Wanakuja tena. Yaani lengo izidi kufanyaje? Kuaibika zaidi. Ila huku ukiwa unafanyaje? Unafahamu kiundani. Yaani lengo lao lilikuwa hilo tu.
Ulimkuta mtoto wa kike nguo iko wazi, lakini ukampiga pajani
Badilisha Kiswahili.
kipindi tunazungumzia tu, labda nitumie kauli gani? Ulimkuta mtoto wa kike nguo ziko wazi,
Sio nguo ziko wazi, amevalia kitenge.
amevalia kitenge.
Baada ya kuvalia kitenge,
Sasa hapo hapo ulivyoona mazingira tofauti, kwa nini labda kuchukua maamuzi ya kuweza kuescape, kuondoka, kukaa mbali?
kwa sababu si mdogo wangu. Yaani mimi nimemchukulia kama mdogo wangu naye ananijua mimi ni nani? Kaka yake. Yaani mazingira ni hayo.
Wakati huo kumbe akili yako unasoma kila kitu
Yaani wakati namuamsha akili yangu mimi ilikuwepo. Ile sasa yeye alivyoamka yeye sasa. Yaani pia nikaja nikawa najiuliza kwa nini?
hapo hapo. Ni kwamba unajua kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Akili ilikuwepo, kwa nini kutumia busara? Tunakuja kwenye busara. Kwa nini kutaka kutumia busara?
Na mimi muonekano wangu wa hivyo hivyo, mtu mwenye hekima na busara zangu. Naonekana hivyo.
Inaonekana hivyo. Kwa nini ukutaka kutumia busara?
Nikaja nikamwambia Sauda, please subiri nikuelekeze. Yaani akawa mimi kila nikiongea yeye anafanyaje?
Kulikuwa na haja gani? Samahani nakukatisha. Kulikuwa na haja gani ya kuweza kumwamsha Sauda wakati amepumzika? Na unafahamu yule ni mtoto wa kike anapitia wakati mgumu. Na wewe ulishafanya naye mazungumzo, huenda hata na trip ya pili ilikuwa hakuna faida ama ilikuwa hakuna umuhimu wa wewe kufika tena kwa mara nyingine.
Sasa ukisema kulikuwa hakuna umuhimu kurudi tena mimi pale, kwa sababu ilikuwa mimi namwambia naenda msikitini.
Na kuna vitu nataka nimfanyeje, nimsetie setie kwenye simu, kwa sababu yule bado nini hajawahi kutumia simu. Sasa mimi nilikuwa nafanyaje, namsetia hivi, unafanya hivi hapa hivi.
Toka mambo simu ni muda gani umepita mpaka sasa?
Kumbuka mwenyewe ilikuwa mara mwisho tarehe ngapi?
Ningependa wewe ndo nijibu.
Tunasema siku kama 5 imeshapita.
Sawa, siku 5 za kumfundisha mtu, siku 2 3 zinatosha kabisa.
Sio kila siku nilikuwa namfundisha, sio kila siku. Ile mara mwisho nilivyokuwa namsetia setia vitu tu pale.
Kulikuwa na umuhimu wa siku ile?
Sio siku ile, yani ile siku ambayo ulioniacha pale. Ile siku ambayo nimpatia simu nikatengeneza vitu vyangu chapu tu afu nikamfanyaje? Sikumaliza vyote.
Nazungumzia kwamba kulikuwa na umuhimu siku ile, kwamba lazima iwe siku ile.
Lazima ulikuwepo kwa sababu yeye alikuwa ananisumbua mimi. Kaka njoo nifanyeje? Unisaidie, kuna vitu vingine bado sifanyeje? Sivijui. Alikuwa anataka yeye smart chat sijui nini. Si unajua wanawake wanapenda smart chat. Kaambia nitakuja, nikaja nikawa namdownloadia.
Okay.
Sasa kuna vitu vingine kwa bado sijamwekea sawa.
Kuna wakati nimefika pale, nilikutana na mtu katoka mule ndani. Kuna dada ambaye nilikutana naye katoka mule ndani.
Jamani, habari ya saizi?
Alipotaka ku
Wewe, habari ya saizi wazee?
Salama vipi?
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Mimi nilikuwa namtaka huyu hapa, ni mtuhumiwa wangu. Nimemtafuta nina muda mrefu sana mtuhumiwa. Samahani kidogo lakini naomba nimchukue niondoke naye tuende kituoni.
Tumeweke vipi? Samani tunafanya mazungumzo kidogo.
Haya mambo yenu mtaendelea baadaye. Saa hizi sio tumetumwa na serikali, tunamchukua huyu hapa. Mtatukuta kituoni, utajua huko kituoni, ukishafika kituoni utajua.
Yaani shida ni nini sasa?
Wewe kamanda, kamata huyo.
Subiri, subiri.
Kamata wewe tuondoke bana.
Subiri, subiri.
Wewe bwana, kamata wewe tuondoke.
Shida ni nini sasa? Unajua mtu unapomkamata muelezee tatizo lake.
Wewe kamanda, chukua mtu tuondoke kamanda.
Kijana, unabishana
Sasa mzee tunaweza tukazungumza.
Bwana, mengine mtajua mbele ya safari.
Unajua nini?
na serikali?
Kituoni.
Sio tunabishana.
Unabishana na serikali?
Kituoni.
Sio kwanza, sio kwamba tunabishana na
Anko,
Wewe
serikali.
sogea kidogo.
sogea tufanye kazi yetu.
Sogea blaza.
Unajua nini?
Samahani, sogea blaza.
Wewe kazi yetu imeisha. Bwana wewe tuondoke.
Sawa.
Sheria ikoje? Mtu anapomkamata lazima umwambie bwana nakukamata kwa kosa hili.
Zima zima kamera hiyo. Zima zima.
Iko hivyo.
Au hamtaki nichukue na hiyo kamera hiyo. Zima zima.
Sikiza. Nani?
Zima kamera hiyo.
Kamanda, tunaelewana vizuri.